Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kuripoti kuwepo kwa upepo mkali wa kusi katika bahari ya Hindi, wafanyabiashara wa samaki katika soko la Msasani wamesema tayari athari za upepo huo zimeanza kuonekana. Wakizungumza na Kurasa, Abbas Ramadhani na Asha Saleh wamesema kuwa samaki wameadimika, hali iliyopelekea kufungua biashara kwa zamu ili kupeana nafasi ya kila mmoja kujipatia kipato.
Athari za upepo wa kusi unasababisha upungufu wa samaki, ambaye samaki wanaadimika sana, na hata wavuvi wakienda kuvua hawafiki sehemu za mbali kutokana na upepo. Na vile vile hata wale wanaopatikana wanapatikana samaki wa aina moja ambayo wanafuata upepo, kwa mfano jodari, ambaye ndio kwa upepo huu ndio anaweza kumpata kwa wingi, lakini sio samaki wa chini. Wa chini ndio kwa upepo huu huwezi kumpata, na hata akipatikana bei yake inakuwa kubwa sana.
Sasa hivi biashara haipatikani kutokana na upepo mwingi kuanzia mwezi wa 6, lakini ukishakupata biashara hapo juu ya meza unauza, lakini kupatikana baharini ndio tabu. Saa ingine unapata, saa ingine haupati. Mfano kama na siku 3 sijapata, ndio kwanza leo nimepata, na kwa shida shida hivyo hivyo ndio nauza uza hapa.
Kwa upande wao, wavuvi wameeleza changamoto wanayokutana nayo pindi upepo unapowakuta majini.
Kusi akivuma kama hivi pia na samaki, kwa sababu upepo ukivuma kama hivi samaki pia wanakuwa wagumu wa chini, labda uwakute kama samaki kuelea kama hivi jodari na kadhalika, hao kidogo wanaweza ukawapatia ufueni, ila unaweza ukawashindwa kutokana na upepo, yani wimbi kwa kubwa, kwa sababu wale samaki wana kasi, lakini kwa samaki wa chini nao wanakuwa wagumu. Sasa hivi tumetoka kidogo, tumepiga hatua kwa sababu asilimia kubwa wavuvi tunatumia fiber hizi. Hizi fiber kidogo zinahimili wimbi. Hizi unazoziona hizi. Hizi fiber nyeupe nyeupe unaziona ndogo, lakini kwenye wimbi hizo achana nazo. Kwa kidogo afadhali tulitoka kule katika ngalawa. Ngalawa inakuwa mtu huwezi kwenda baharini kama hivi, upepo ukiwa mwingi. Kama ukiukutia huko upepo huwezi kutoka, itabidi usubiri.